Tunaenda katika session ya mwisho kabisa ya kuweza kutambua namna gani ambao ukitaka kufanya kazi na Chacha ni kwamba unapata nafasi hiyo. Lakini kabla tujaenda kwenye session ya mwisho, wewe kama daktari, kwa sababu tumezungumzia vitu vyote viwili leo.
Yep.
Vijana wengi wanalalamika siku hizi magonjwa ya ngono yamekuwa mengi sana, si kwa mabinti, si kwa wanaume. Shida iko wapi?
Shida ni vijana wenyewe.
Kwa sababu kama ngono ipo tu miaka mingi, lakini sasa hivi imekuwaje? Yaani yeah, kwa sababu ya magonjwa UTI yalikuwepo, nini siku hizi ilikuwepo, magonorea yalikuwepo, lakini sasa hivi yanatajwa sana.
Shida ni vijana wenyewe. Yamekuwa ni magonjwa maarufu sana.
Ni usafi ama ni
Hiyo ni sababu mojawapo kubwa ya kuto kuzingatia zile tunasema ni personal hygiene. Usafi binafsi wa wewe mwenyewe na kujipenda pia. Unajua, having a multiple women au having a multiple men ni kuto kujipenda. Yani unakuwa na watu kwa sababu inafikia time, unajua story tunazisikia nyingi sana. Yani unakuta labda watu hata wamekuja hospitali wamesindikizana, binti kamsindikiza binti mwenzie, anakuja huyu mgonjwa aliyekuja akitoka, huyu sasa ndo anakuambia bwana, huyu mshauri, kuna jambo moja mbili tatu. Kwa siku anaweza akakutana na wanaume hata watatu wanne. Sasa ukishaona mazingira kama hayo, hata kama ulikuwa uko safe side, lazima kuna jambo linaweza likakupata kwa sababu ya hayo mazingira. Na unajua sasa hivi dunia imebadilika sana, michezo imekuwa mingi.
Mingi afu tunaipata kwa rahisi yani.
Michezo. Yani hakuna siku hizi, hakuna balance.
Yeah. Zamani ilikuwa process kufukuzia mtu mpaka kumpata.
Yani process si kumpata. Siku hizi ni unaingia tu, ukiingia uongei sana.
Ni nongwa. Sasa hivi ni kwamba 1 2 3.
Unaingia unatoa kibunda afu unakisogeza tu hivi unameza hapo.
Akikihesabu akiona kinafaa anakichukua afu anakwambia tuondoke.
Chukua tuondoke. Sasa kwa mazingira kama hayo hatuwezi pona mzee wangu.
Tuko pabaya. Kweli. Inabidi ujichunge mwenyewe.
Hatuwezi pona. Yaani inabidi kujichunga sana mwenyewe.
Urahisi unakuja na mambo mengi sana.
Mambo yamekuwa mengi sana.
Ushawahi kumtoa mtu mimba kwenye udaktari wako?
Hapana.
Haujawahi?
Yeah.
Unawashauri nini wanaofanya hivyo? Kwa kupewa hongo na kutoa hizo dawa.
Sasa. Sasa hizo unajua kwanza ni jambo ambalo linakatazwa pia. Ni jambo ambalo linakatazwa ambalo sasa kisheria ukikutwa unafanya hivyo mzee wangu, hilo ni jambo ambalo sijui kama unaweza kulielezea ukalijibu.
Yeah.
Kwa hiyo hata kama wapo wanaofanya basi naamini wanafanya kwa kificho sana.
Yeah.
Yaani wanafanya kwa kificho, na kwa sababu hizo habari huwa zinanilia zitafika tu
Kweli kabisa.
eneo linalohusika. Lakini sisi kwa kweli hatufanyi. Mtu akija unamshauri tu azae kwa sababu alifanya kwa starehe zake.
Yeah. Bado mkiwa mnafanya kwa starehe zenu, kumbukeni na hayo yanatokea. Au si?
Hayo ni matokeo tu ambayo unakuwa unafanya, unajua kabisa hapa kuna jambo linaweza likatokea.
Matokeo. Umepanda shamba, mbegu, lazima vitu vitoke.
Lazima vitu vitokee.
Kwa sasa unapokuja mwisho wa siku ni kwamba unakimbia, hiyo inakuwa mbaya sana.
Yeah.
Okay, turudi katika upande wa session yetu ya mwisho. Nitakutajia majina ya watu, alafu utaondoka na jina hili moja.
Uchonganishi.
Utaondoka na jina hili moja.
Uchonganishi.
Unakunywa pombe?
Hapana, situmii kile kitu.
Hautumii kilevi chochote? Kilevi chako ni nini?
Muziki.
Muziki. So sometimes unatoka.
Yeah.
Nikimweka DJ Chila na DJ Sniper, unaondoka na DJ nani?
Unajua, Sniper kijana wangu muda mrefu sana. Lakini Chila naye ana maajabu yake. Hapo unajua wako sehemu moja.
Yako moja.
Unanichonganisha. Chila Sniper.
Sniper.
Ehe. Kwa sababu Sniper ni kijana wangu, nitajua jinsi ya kumapologize afu tuondoke na Chila.
Kachomoka na Chila.
Yeah.
MC Devoted, MC Jovi, unaondoka na nani?
Familia kwanza. Taondoka na Jofi.
Ya familia kwanza. Haya mengine potelea pwete.
Hayo hata acha yaende kwanza, tutaondoka na Jofi.
Turudi kwenye engo ya utangazaji.
Yep.
Najua kuna watu unawaona na watu wengine pia wanaofanya, hususan kwa upande wa kina dada. Nikikuwekea Eva
Eva.
Yeah, na nikakuwekea na Mariam Matundu, unaondoka na nani?
Wanafanya vitu hao. Sasa unajua Eva mwanangu sana ujue. Mariam naye wale wale. Sema unajua nisipomchagua Eva atanichamba.
Na kana mdomo.
Wewe kana mdomo kale, acha tuondoke na Eva.
Tuondoke na Eva kwanza. Haya, sawa.
Acha tuende na Eva.
Ana Kimpa anaandaa shughuli zake zinaondoka.
Yep. Yeah.
Hivi karibuni pia ni kwamba tumeona pia nani Sesi naye anaandaa shughuli zake zinaondoka.
Yeah.
Shughuli ya watu hawa imegongana siku mbili. Siku moja. Yupi utaikimbilia? Yaani kwamba yupi utakimbilia kwenda kuifanya?
Kwamba mimi ndo naenda kuhost.
Yeah.
Hapo. Kimpa unajua familia Kimpa.
Huo familia ndio siutaki.
Acha tuende na Kimpa. Acha tuondoke na Kimpa kwanza.
Tuondoke na Kimpa mapema tu.
Tuondoke na Kimpa. Yeah.
I see.
Hata Kigoma tutaenda. Si unajua kwa Kigoma yule. Hata Kigoma tutaenda.
Inaonekana watu wa Kigoma wanawapenda sana. Watu wa Kigoma wanawapenda sana. Upo nao karibu sana hapa mjini.
Kwa sababu wametokea kuwa karibu. Kwa hiyo acha tuishi nao.
Acha tuishi nao. Hao watu wanafanya biashara, ila mmoja kajiongeza kwenye MC. Kuna jina la Priska, kuna jina la Jovi. Unaondoka na nani hapa? Okay, usicheke.
Sema Priska afanye MC ujue.
Afanye.
Afanye.
Na mimi nimeweka kwenye wengo wa kibiashara kwamba na yule pia si anafanya biashara, yule anashona nguo, huyu naye ana duka anauza nguo.
Anauza nguo.
Tajia. Nani unampenda hapo? Au nimeedit sana swali. Ila ilibaki hivyo hivyo. Nani unampenda hapo?
Swali hilo. Mtu ambaye nampenda. Namkubali.
Unamkubali yani yeye, yaani kwamba hata sometimes unaweza kumpigia simu ukamwambia wewe.
Hapo siondoki na yote. Swali gumu. Swali gumu sana hilo mzee wangu.
Atumalizi interview mpaka itaje. Kati ya yule unaondoka na nani?
Hilo swali gumu sana hilo.
Gumanga kutokea.
Yaani hapo kuna Priska, hapo kuna John.
Nani unamkubali?
Niondoke na mmoja.
Mmoja tu. Tukiwa tunakaribia kuondoka.
Wote nawakubali hao. Sasa cha kufanya, kwa sababu Jobs nishamkubali kule mwanzoni, hapa acha tumkubali Priska. Acha tuende na Priska.
Au sio?
Chris Store ya.
Please store. Okay, mnafahamiana.
Si vizuri sana.
Yeah, okay. Vizuri sana. Ladies and gentlemen, anaitwa MC Chacha, tupo naye hapa.
Yes.
Au sio? Kwa hiyo tunatamba pamoja zaidi kwa sababu ni moja kati ya vijana ambao wanasababisha dunia inakuwa nzuri, inakuwa tamu, ukienda kwenye sherehe nini na nini. Watu wakitaka kukupata wanatakiwa kufanyaje?
Napatikana kwenye mitandao ya kijamii yote kwa MC Chacha hiyo hiyo. Ukiingia Instagram pale MC Chacha Official unatupata. Ukiingia Facebook pia MC Chacha, TikTok pia MC Chacha hivyo hivyo. Ukienda YouTube pia ni MC Chacha Events.
Yeah, nambari za simu?
Nambari za simu ni 0714 50 98 42.
Ushakulia? Kulia tukitoa utoto hadi ukubwani hivi ukiwa umeshaoa kwa sababu ndio kichwa cha familia. Ushakutoa machozi?
Tangu nimeoa unaongelea kuoa. Unajua ni mwaka mmoja, sio mbali. Katika huu mwaka sijalia.
Nimeona umesherehekea je, wewe wako hujalia?
Ilikuwa juzi.
Mambo yanateleza tu.
Sijalia.
Umeoa na unalia, au hujalia?
Yaani sijalia.
Yeah. Nini ni strength yako wewe?
Kwenye nini?
Chochote kile ambacho nasema na mimi hiki, yaani kikitokea shughuli yoyote ama tukio lolote la kibinadamu nje ya kazi, na ikiwa nasema bana mimi hii ndio kitu ambacho inanipa nguvu. Yaani kishapiga hichi kitu yani fresh niko sawa.
Maombi mzee wangu.
Maombi, unasali sana.
Sana.
Okay. Kanisa lako liko wapi tu tunakutembelea?
Kanisa ni Anglican Cathedral, maarufu Safina House pale wanaita sasa hivi.
Yeah, okay. Yeah, okay, ndio unasali pale.
Yeah, tunaabudu pale.
Basi nitakuja mimi KKT pale Cathedral na usi upande wa pili tu nitakuja Jumapili pale kudondokea.
Upande wa pili ni barabara, tunavuka barabara yeah.
Yeah, umetongoza hivi karibuni? Umemtongoza mwanamke yote hivi karibuni?
Hapana.
Hapana.
Labda kama yupo aseme labda ni mtongozo kwa kutokujua.
Nimeruhusiwa jamani. Nyie mnifuate tu DM niambie. Hii interview itakuwa na part 2.
Waje waseme.
Marion ni mwanangu.
Marionse sana.
Yeah, okay.
Kibonge mabebe.
Yeah.
Ah, Chidada. Huyo mwanangu sana huyo.
Noma kabisa. Bwana, asante sana kwa kuja na ubarikiwe sana.
Shukrani.
Ya, kwa wewe ambao unatazama kupitia Dodoma TV, bila shaka ni kwamba umepata kufahamu vitu vingi upande wa kwanza wa MC, lakini pia upande wake wa pili ni katika shughuli za udaktari, anatibu watu, niko deka pale. Yeah, kwa ni moja kati ya watu ambao wanahudumia sehemu zote kwa nani sana. La mwisho kabisa, ongea lolote kwa kijana anayetaka kuchipukia kwa MC.
Awe na nia thabiti ya kutaka kufanya hicho kitu.
Yeah.
Na asidhani kwamba utaanza leo kesho ukawa to the top pale. Inahitaji consistency ya muda mrefu kidogo ili kuweza kumaster hivyo vitu vyote na uweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo uvumilivu unatakiwa sana.
Oh, yeah.
Yeah. Kwa hiyo kama wanataka kufanya wawe tayari kusota kidogo kabla ya kufikia kwenye hiyo level ambayo watakuwa wanaitazamia sana, kwa sababu waga tunakuwa na mawazo mengi tunapotaka kufanya kitu, lakini huwa tuna aim high.
Yeah. Yeah.
Uki aim high huwezi ukafika pale bila kuanzia huko chini. Lazima ukutane na disappointment, disrespect nyingi sana kabla ya kufika pale juu.
Correct. Kabisa.
Yeah.
I don't know. Mimi jina langu naitwa BNG Mr. Kiru Benediction Ngelangela, mtoto wa Mungu, lakini pia Facebook unapatikana Benedict Ngelangela, Instagram pia Benedict_Ngelangela, mpaka TikTok huko pia niko nimeingia, andika Ngelangela au sio, au ukiandika Benediction tunanipata au sio? So asanteni sana kwa kutusikiliza. Mengineo mengi zaidi tembelea ukurasa wetu wa Instagram, utakutana na hizi clip, lakini pia kwa ambao unatazama Dodoma TV, hapa ndipo ambako si tupo tunasema kwamba chini ya monga kwa umonga kabisa, MC Chacha amepiga sahihi hapa. So vile ambavyo tunamaliza kila siku lazima tutoe tano pia kwa yule mtu ambaye tunakuwa naye kwenye kiti chetu leo, au sio? Kwa sababu tayari tumeshajifunza vitu vingi, tushamjua huyo mtu anavyofanya na vitu vingine. So ni time ya kupeana magwara, time ya kupeana matano, si ndio maana yake? So kula gwara, kula tano, au sio? Hii ni tano ya kwanza kwa heshima ya kuthubutu ya kufanya vitu zaidi ya kimoja, lakini pia ni kwamba vyote anavifanya katika ubora wa hali ya juu zaidi. So tano ya pili pia kuwa kijana mwenye maamuzi. Pia vijana wengi sasa hivi wanakataa ndoa, wanakimbia ndoa, lakini mwenyetu ni kwamba ameamua kuingia kwenye ndoa na pete hiyo hapo, na anaivaa muda wote, wengi wanavua pete
Bado mpya kabisa. Hadi imeweka na alama kabisa bwana.
na ndani ya mwaka mmoja tu mpaka tayari ishachola. Okay, maana anapikiwa na ananenepa. Tano ya tatu ni kuwa ni moja kati ya MC bora zaidi kuweza kutokea hapa Dodoma, na wanasababisha pia ni kwamba tunajivunia kwa kiwango kikubwa kile ambacho kinafanyika. Lakini hii ni tano ya nne, kuwa miongoni kati ya watu ambao wamepambania jina lake na brand yake kusimama. Kwa maana yake anatuonyesha pia vijana, ama pia anakuonyesha kijana kwamba lolote lile pale linaweza likatokea, na mwisho wa siku ukajipigania na ukawa bora kabisa. So tano ya mwisho, jipatie tano mwenyewe ya mwisho. Neno gani ambalo unajiona eh?
Malizia.
Nimeshaelewa. Utakuwa umeshaelewa. Tumemaliza.
Yeah.
See ya.